Muziki kwa Tanasha unaonekana kukubali kwa sababu tangu aanze kuachia track yake ya kwanza, kiukweli imekuwa ni safari yenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu amepokelewa kwa uzuri sana, mashabiki wamekubali kazi zake, namba zake zinaridhisha mno, EP yake imefanya vizuri. Kikweli ana kila sababu ya kufurahia hapo alipofikia sasa hivi. Na kingine ambacho anakipata kuliko wasanii wengine wa East Africa ni kwamba yeye pia ameanza kulishika vizuri kabisa soko la nchi ambazo zinazungumza Kifaransa na Ufaransa kwenyewe, kule ambako ni ngumu sana kwa wasanii wa East Africa kuweza kusikika nyimbo zao. Zaidi tu wanaosikika kule ni wa nchi kama Congo na nchi zingine ambazo zinazungumza Kifaransa. Sasa yeye Kifaransa anakijua vizuri na amekuwa akichanganya changanya Kifaransa pia kwenye nyimbo zake, na hata kama ikihitajika interview labda ya French anapiga vizuri. Sasa ameweza kuweka historia nyingine tena kushirikishwa katika hizi ni nyimbo 7 ambazo ni bora kabisa kutoka Afrika ambazo zimechukuliwa na kuwekwa katika website ya redio maarufu sana ya Ufaransa ya Radio France Internationale ama RFI, ambapo kupitia website yao ya RFI Music wameweza kumshirikisha hapa, akiwemo pamoja na mastaa wengine kama Stefflon Don, Innoss'B, Nelson Freire, Lee Sinais, John Yalavez pamoja na Titika and Preto Show. Hao unaona majina ya wasanii ambao pengine hujawahi kuwasikia kabisa, lakini wanafanya vizuri sana kwenye nchi za Francophone. Na yeye sasa ameshare hiyo screenshot na kuandika mashallah, we already hitting the charts in Paris in France, in the biggest radio station in France, one of the biggest in the entire Europe. And this was just a visual experience, not even an official video. Anazungumzia kuhusiana na wimbo wake Ni Wewe, ambao video yake ameita the visual experience, kwamba sio video kabisa kama zingine, kama alikuwa anatoa nusu video fulani hivi. Sasa hicho ndio kitu ambacho wao wamekichukua na kuweka katika orodha hizi nyimbo za Radio France International. Kwa hiyo hapa anasema kwamba tayari ameanza kuhit chart za Paris Ufaransa, katika radio kubwa kabisa Ufaransa na moja kati ya radio kubwa Ulaya, kwamba na kupitia wimbo wake huu. Na hapa anasema kwamba anafurahia, ametaja hapa RFI pamoja na RFI Music na huyu DJ FMK kupitia hii inayoitwa Afro Club RFI, na kusema kwamba wimbo huu umekamata katika chat hiyo ya tatu, na anasema kwamba ina maana kubwa sana, means a lot coming from such a global platform, a song that maybe not many East Africans could relate to due to the French, but glad and honored that could make an impact to my francophone fan base, kwamba wimbo huu Ni Wewe ama Avec Toi kwa hapa East Africa kama wananchi hawajauelewa kihivyo, kwa sababu labda alivyochanganya pia na Kifaransa, lakini anafurahia kuona kwamba katika nchi ambazo zinazungumza Kifaransa wimbo huu unazidi kufanya vizuri sana. Anasema trust me, a lot more is on the way, this is just the trailer of the movie, kwamba mengi yanakuja, hii ni kama trailer tu na mengi yanakuja. Stay close to my YouTube channel as I'm about to burst your speakers real soon. Kwa hiyo anawaambia mashabiki wake wakae karibu na speaker zao kwa sababu hivi karibuni atazipasua kwa ngoma mpya. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli kwenye hiki ambacho Tanasha kule Ufaransa kama wanamuelewa sana. So kwenye hii makala wameelezea tu jinsi ambavyo video yake ilikuwa ni kama mfumo huo wa paintings katika visual stage, uchaguzi wake wa nguo kuonesha asili yake ya Kiafrika, kitu ambacho wanasema yuko very proud nayo asili yake ya Afrika. Lakini pia anasema kwamba katika huo wimbo una mahadhi ya taarabu ambayo ni maarufu sana katika nchi za Afrika Mashariki pamoja na Komoro. Kwa hiyo ni kweli ni kitu kizuri sana kwake kwa hii exposure ambayo anaipata katika nchi za Ufaransa. Hongera sana Tanasha, na tunasubiri hizo spika zetu zitakavyopasuliwa na ngoma mpya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.